Right.
Bayekela basusa.
Asante sana. Ariu basi ikiwa ni kwenye arotisha mwanzo mwanzo. Asante sana na kupeleka basi moja kwa moja mpaka upande wa South Africa Embako. Ala, sehemu na ambayo tunakuja kumpata jamaa star kwenye sinema basi hapa Rayon Shadow basi hapa ni huyo na ambao basi hapa anatamba tamba sasa kama hii, kumbe anafanya kazi basi hapa na kikosi basi hapa ya wanyama. Ala, na alipigiwa simu akafahamishwa basi hapa kuna pocha, kuna basi hapa mwindaji haramu fulani basi hapa ameshaonekana kwenye uwanja fulani, na kwa hivyo ikabidi basi aingie. Lakini sasa upande mwingine nako kuna mwingine kwa jina Beast. Beast ndio huyu naye alifahamishwa kuna mwingine. Sasa kuna maza anapiga simu anamwambia basi usiniite baby.
I've had a report of a poacher.
Akafahamishwa kuna mwanapocha mwingine unaye basi hapa ni constable, ina maana basi mwanapolisi. Na kwa hivyo akafahamishwa kuna pocha fulani ameonekana naye basi hapa akiwa basi hapa kwenye mbuga ya wanyama. Na kwa hivyo basi hapa Beast ikabidi ageuze dinga, lakini kidogo karibu agonge gari fulani, akaingia hapo ndani. Kumbe kuingia hapo, mtazamaji, breki za gari zake ikakatika. Woo! Beast sasa. Na unasikia basi hapa mwingine ndio huyu, jina yake basi hapa rasmi basi hapa ni Buti. Buti ndio huyo. Buti ndio huyo. Naye basi unasikia basi hapa ameambiwa kuna bocha. Naye Beast amefahamishwa kuna pocha. Na kwa hivyo basi wakuja kuna basi hapa yule mwindaji haramu mwenye akwara siwezi ni kwa nini amekuja kuinda. Lakini hukufika hapa dinga lake limeharibika. Unaona? Limekosa mabreki. Sasa akitambaa tambaa, kumbe basi hapa ni sehemu moja ambayo basi hapa kuna gate. Kwenda kufunga breki, breki ikakataa. Maskini jamaa aliamua, Mungu nisaidie nisikufe. Akapita na ile gate. Makosha. Rrrr. Pita juu stedi kama hiyo na akarandi chini smarta. Jina lake basi hapa ni Beast. Na kama hujakaa poa, nataka uchukue maposition. Hapa ni upande wa Mara. Hapa ni upande wa Mara sasa. Cheki basi hapa ndio wanyama wa Masai. Wa maridadi. Lakini jamaa alipiga akasema asante Mungu kwa kuniokoa sijagonga ng'ombe wa Masai. Asante sana. Asante. Lakini mbele yake kidogo, rrr, chunga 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 ukanyagua maskini. Rrr, aka kwa ile harakati alipiga stima, stima ilimtoa malaria, sikia.
Hey.
Alipigwa shoka. Sasa kuamka, aliulizwa wewe ndio basi moja wao, wewe ndio ule pocha?
Bloody poacher!
You are bloody poacher. Lakini nakwambia you are poacher.
A poacher? You look like a poacher!
Throw me the gun.
Yeah, drop your guns. Now, weka chini bunduki.
I'm a cop.
I'm a cop, mimi ni polisi. Akamwambia hapana, we ni pocha.
Singing Ladysmith.
Jamaa akamwambia acha ujinga, mimi nimeambiwa ndio pocha. Sasa huyu alienda kwa kibunduki, akanyang'anywa maskini basi hapa na Beast. Akapiga risasi, akampiga basi hapa ya mguu maskini. Unanipiga risasi ya kidole nyang'au?
Affirmative action.
Maskini wa Mungu. Kumbe wakati huo huo simba ilikuwa kando. Yeah? Bavarai, mimi sitaki mambo ya simba. Sasa Beast alifanya makosa akatoka nduki. Cheki maneno. Na simba kumbe itakaki kuonyesha nini? Uonyeshe mgongo. Akamwambia namna gani? Rule number 1. Usiwahi onyesha simba mgongo.
One, buddy! Never turn your back on a lion!
Maridadi, usiwahi onyesha simba mgongo. Maskini jamani yangu akaambia Mungu namna gani? Tafadhali Mungu nisaidie simba isinikule. Unaona? Saidia mimi hapa basi simba isinikule. Jamaa anapenda akianguka tu anaomba Mungu. Mungu nisaidie. Beast alianguka, lakini makosa ni kuwa huyu na yeye kidole yake ilikatika. Ikabidi aweze kutoa ile kidole na hapa kuna fisi. Akakata. Huyu anataka chakula. Akaamua kupea fisi.
Buddy.
We, usitamani chakula ovyo ovyo nyang'au, lakini juu kidole yangu imekatika, wacha nikupee hivyo.
As a starter.
Akaipea. Lakini kidole inanuka, fisi ilienda bio. Kama kidole inanuka hivyo, je, mwili ya mtu iko aje? Aisro title la sinema nikiwa ni Mad Badiza. Title kamili basi hapa la sinema. Asante sana. Ala, hebu tupate basi hapa baada ya miaka 5 kwa sasa. Ala, miaka 5 iliyo basi hapa ni kukatika, na kwa hivyo basi hapa kila mmoja basi hapa Buti akaenda kivyake, na yule jamaa kwa jina Beast akaenda kivyake. Lakini kumbe basi hapa baada ya jamaa yetu basi hapa kukata kidole, licha kwamba alikuwa ameandikwa basi hapa kwenye kazi basi hapa ya kuchunga wanyama, aliweza kufutwa kazi na akapata kazi ya kuclean ama basi hapa kung'arisha basi hapa makomba na kadhalika. Hiyo ndio kazi alipata. Sasa hapa nako kuna harusi ya minister, naye kumbe ule jamaa kwa jina Beast alifutwa kazi ya kipolisi, manake alikuwa constable, akapewa kazi ya kuwa bodyguard wa minister. Sasa kuna masi kwa jina basi hapa la Chris.
Ambaye anakuwa basi hapa kwenye kipindi fulani kwenye TV inatambulika kama vile basi hapa reality show. Unaona? Huyu masi yake basi ni Chris. Sasa leo ni harusi ya mtoto wake huyu minister. Kuna harusi ya mtoto huyu minister. Sasa naye minister ameingisha tai yake kwa nini? Kwa ile basi juice wewe na yeye chunge chunge basi hapa tai. Mtoto wake minister ndiye huyu msichana ndiye anafanya harusi kwa sasa. Cheki maneno. Ala, na ikawa basi hapa ni furaha moja mzuri tena zaidi. Manake kila mmoja anakuja kufurahia, akuje kuna una anaiba chakula kiramba na hajanawa mikono. Aisro, na ni siku ya harusi. Ashalala, Maridadi Beast. Sasa jamani, una jamaa smoke. Akuja kumuuliza una smoke hapa bana. Una akanya kitambaa.
Yes.
Are you smoking?
Get cremated.
Leta hii sigara. Nyang'au. Neti ikatoka maji akabaki nyonyo nje maskini. Na ni siku ya harusi na ni mtoto wa minister na mwenye amefanya hiyo kitendo ni Beast. Haya. Sasa kumbe naye basi hapa Leon Shadow alipata kazi hapa. Ukimena basi hapa ule jamaa wetu basi hapa ukipenda Buti. Buti ndio huyu. Alipata kazi ya kuja kung'arisha basi hapa ile compound. Unaona? Sasa naye minister yeye kukaribisha watu, sikiza.
My dear friends, relatives, and colleagues, welcome to this auspicious occasion for my lovely daughter.
Maridadi. Huyu ni msichana wake basi huyu minister. Lakini punde punde kuna mtu anapiga makelele nje. Buti alitumwa aende kumuonya. Kufika hapa na kumbe watu walikuwa maadui. Wewe, harusi nene unapiga makelele huku nyang'au na hii viti yako. Sema nini mbaya? Kuangalia kidole akakumbuka huyu jamaa alikataa kidole. Makosa. Is you.
You! You.
You. Mwenye ulifanya nikafutwa kazi. Naye jamaa akamwambia kwanza ulifanya nikafutwa kazi. Na kwa sababu ulifanya nikafutwa kazi, leo hii utapenda. Makosa. Sasa hawa ni maadui. Jamaa akamburishia nini? Ile hewa kwa mdomo. Cheki. Maskini wa Mungu. Sasa hao walianza kuletana juu na hii ni sherehe ilikuwa yake basi hapa mtoto wake minister. Walianzana. Walianzana maskini wa Mungu. Wengi wanamtambua kama Mr. Bond. Cheki maneno. Rrrr, maskini. Mapua. Walianzana. Beast anamwambia watu wanihitaji Beast bure, kuja nikuonyeshe nani. Rrrr, utapenda. Jamani mwa kumkatakata. Wakaingia kwa harusi na harusi inaendelea. Rrrr, kata maua. Kukata maua. Jamaa wakabishana bishana kidogo, chunga nywele. Mogo kuikaenda. Guy. Punde punde mzee na mandevu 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 zikaenda. Maskini kumbe bibi yake minister, naye bibi yake minister kichwa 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 kichwa. Anaitisha wanapolisi wakuje mbio. Polisi mkuje hapa. Nywele ikaenda. Minister hakuamini, bibi yake nywele imeenda. Makosa. Sasa minister akagongwa, akasirai. Na hii ni makosa. Sasa Masa anaweza kusema namna gani? Nini baya? Watu wa need beast bure.
This is why I'm called the beast.
Makosa. Beast. Walianza wakakata nguruwe. Unaona? Hiyo ni nyake ambayo ilikuwa basi msosi wa leo. Sasa ule masko kwenye Chris yako hapa. Huyu akadai basi hapa hii ni aibu gani? Nyama yote ikaanguka ina ilikuwa ni harusi. Sasa minister ametokwa na wazimu. Harusi ya mtoto wake imeharibiwa. Haki ya Mungu wa watu wakamatwe. Na mimi niite Buti. Buti. Rrrr, ile kichwa ikakuja ikaingia minister. Minister akakuwa nguruwe. Cheki maneno. Minister akakuwa nguruwe. Ngai ngai ngai. Sasa ni wakamata ka minister. Minister kichwa imeingia ya nguruwe. Wa, wa, wa. Na hapa kuna kamasi ambao kanafurahia na nimekufahamisha huyo manzi anafanya kakasi kwenye kipindi fulani inatambulika kama reality show. Sasa wakati manzi anaona hawa jamaa basi ni wajinga, alifurahia zaidi. Siku iliyofuata Buti na Beast walikamatwa kwa kupiga basi hapa mtoto wa minister ama basi minister. Baada ya kuwekwa ndani, amini usiamini mtazamaji, kumbe huyu manzi kwa jina la Chris aliona kwa sababu wale wa jamaa basi hapo walifungwa gerezani, akampigia minister akamwambia, sikiza, kuna hii kipindi ya reality show, mbona tusiweka hawa watu kwa hii kipindi ya reality show ili waweze kurudi pamoja na tuweke basi hapa kwenye nini, kwenye maruninga.
They must not know about this reality show.
Unasikia?
Great!
Great. Minister akakubali. Kwa hivyo akadai basi tupatane wewe basi hapa basi kwa jela. Sasa alikuja akamwambia minister, sikiza, kuliko hao watu wafungwe, wacha tuwapee basi hapa kipindi fulani. Sasa minister alikubali. Kurudi nyuma aligongwa. Maskini minister. Eli nataka kulewa, akaanguka. Sasa Buti waliachiliwa na Beast. Mtazamaji, nataka tuelewane. Hawa watu wangefaa wafungwe maisha gerezani kwa sababu ya kuharibu basi kwa minister. Lakini sasa minister wameongea na huyu manzi kwa jina Chris. Unaona?
Nice pick.
Nice pick.
It was also on international television.
Who are you?
I'm with him. Yesterday, at the wedding reception of the daughter of the newly appointed Minister of Tourism, Silas Mda, Two local men, Beast, Buthelezi, and Buti de Wet,
Buti na Beast mliweza basi hapa kuharibu harusi ya minister.
being
Lakini jamaa akamwambia basi licha kwamba basi hapa mimi niko kwenye kipindi fulani. Na mimi basi hapa nataka kwa makosa ambayo mnaweza kufanya, minister akamwambia mnafaa kuwekwa ndani.
Both go to jail for a long time.
Ya mnaweza kaa ndani basi kwa gereza kwa muda mrefu. Lakini wakaambiwa basi hapa kuna kitu moja ambayo inaweza fanya basi msamehewe. Kitu gani hiyo? Manzi akamwambia nataka niwape kazi ya kutembea for 600 miles. Mkifika basi 600 miles kwa kutembea, mnaweza mkasamehewa kwa makosa ambayo basi hapa mliweza kufanya. Sikiza.
Your racist behavior.
I am not racist.
No me.
Ya, hata mimi basi hapa hatupendani, hatutatembea na mtu kama huyu. Lakini wakaambiwa mtatembea mkiwa wawili.
But the country and the rest of the world believe that you are racist.
Oi! Minister ako na shida.
You can get along.
We hate each other.
We hate each other, yani tunachukiana nao, tunachukiana sisi wote. Lakini ikasemekana lazima muende basi hapa mtembee basi hapa kilomita 600 na mtapewa basi hapa manguo ya kufaa. Mtazamaji, nataka ushike. Buti wamefahamishwa watatembea kilomita 600 kilomita mpaka warudi wapendane. Wakipendana watasamehewa, watafungwa gerezani. Unaona? Lakini mtazamaji, ukiona vizuri wako kwenye reality show. Na Buti hawakufahamishwa wako kwenye reality show. Maana hii ni kipindi ya siri. Wao wameambiwa watatembea tu. Arabu wakafahamishwa mtanipea simu yenu na tutawapea pesa ambayo mtakula njiani. Sasa walitishwa simu.
Without money.
Ya, tunawezaje tembea bila pesa? Wakaambiwa mtapewa pesa. Sasa waje wapewa basi hapa 200 grams kila moja. Jamaa akauliza Beast, venye yako na tumbo kubwa namna hii 200 itatosha? Sikiza.
$200 won't even fill this tank once.
Unaona? Huyu jamaa ako na tumbo kubwa na hii 200 itatosha kwa chakula atakula. Lakini ikasemekana mnatembea. Na mkifika basi hapa, mkisukuma basi hapa kwa muda ama basi hapa kilomita 600. Mkimaliza hiyo kilomita 600 kwa kutembea, kuna prize, kuna zawadi mtapewa. Na prize ni nani? Nitakuja kuambia basi hapa kuna prize. Sasa mtazamaji, waliambiwa kuna prize wakitembea 600 kilomita. Na wajaribu basi hapa kutafuta amani ya kuelewana.
Well, you never know your luck.
Mnaonekana aje? Manza akamwambia tuko sawa. Akaambiwa basi mkitangulia basi hapa kumaliza hiyo kilomita, mkimaliza 60 kilomita nitakuwa mmoja wenyu, ama basi hapa nitachukua mmoja wenyu. Mwa. Sasa wakati walipigwa kiss hawakujua wakati walitembea. Okay? Mkimaliza hiyo 600 kilomita nitakuwa wenyu. Basi jamaa wakajua hapa hata hakuna kingine tunaongea. Hapa ni kuchomoka mbuga mbuga. Wakaanza mbio. Mtazamaji, 100 600 kilomita. Mtembee na miguu. Mkifika mpaka mwisho mtapewa huu dem. Sasa huyu aliamuka. Maskini. Maskini minister. Minister alijipata ndani ya maji. Tena wakaamua kuja kumtoa. Kumtoa, na hapa kuna bidhaa wamejaribu basi hapa kushika yeye. Maskini minister. Tena minister alisahau akakanyaga hapo. Akagongwa. Cheki. Rrrr, minister. Tena akarudi. Oi, kuamka akasema I'm okay, niko sawa.
What's wrong with you, eh? I'm fine.
I'm fine. Mimi niko fiti. Lakini minister, yeah, tumalize hii kazi haraka haraka.
Next mission.
Sasa ule jamaa wameanza safari. Wameanza safari mpaka wamalize basi hapa 60 kilomita. 600 kilomita. Na mtazamaji ukumbuke Buti na Beast hawana habari wako kwenye reality show. Kila mtu anawaona kwa dunia mzima. Unaona ndio hawa. Sasa watu walianza kupeti mtazamaji, wakafahamishwa kwamba hii mchezo wa reality show ni ya kupeti. Ukiona Buti ataweza basi hapa kuwa mzuri kwake basi Beast unaweza ukapet. Ukiona basi hapa Beast anaweza kuwa mbaya kwa Buti unaweza ukapet. Sasa walikuja kwa duka. Na mtazamaji, mchezo iko kwa reality show, wanafuata staili kama hii. Unaona? Walikuja wakanunua vitu fulani ya rahisi. Kumbe kuna soso aliwaona kwa TV wakiwa kwa kipindi cha reality show. Ndio huyu. Akataka kusema na hii mambo ni siri, manake hawa watu hawafai kujua kwa reality show. You me. Akaangalia Buti tena.
You are
You mlikuwa tulikuwa wapi? Tafadhali usiseme. Manzi na hataki huyu mama aseme.
because you eat too much.
Ya, wekelea vitu yako hapa niweke sawa sababu. Lakini jamaa alimuuliza, umesema ulituona. Ulituona wapi? Jamaa akajiona kwa TV. Wakauliza tunawezaje kuwa karadi kwa TV? Lakini mama alichanuka akamwambia ati ni CCTV. Sikiza.
What?
Where you idiots from?
Idiots.
Have you never heard of closed circuit television?
Oh, closed circuit TV in color.
Tuko TV in color.
The corner.
Yeah.
Mama akamwambia ni CCTV.
They are sponsors. No, are you going?
Ya msijalie na hiyo. Jamaa wa kujua kama wako reality show. Mama akwambia na huyu masa hataki basi hao watu wajue basi hapa kwenye reality show. Okay, nani atalipa? Sasa huyu alimwambia mwenye atalipa ni rafiki yangu. Naye akapigia Beast abuti. Akamwambia namna gani? Ati huyu mama amesema ukuje umsukumie gari. Nataka usikize mtazamaji. Beast wakati alifahamishwa alipe vitu yake yenye ameweza basi hapa kudai ama basi hapa kuchukua, alisema Buti atalipa. Sasa akamuongeleza Kisuru akamwambia ati huyu mama anataka usaidizi, ukuje umsukumie gari. Unaona? Haya.
See.
Sawa sawa.
I pay.
Ya, huyu jamaa atalipa. Unaona? Huyu jamaa atalipa. Na mtazamaji ukumbuke ameambia Beast ati huyu mama anataka asukumiwe gari yake. Sikiza. Wakati hesabu ilifanywa ilikuwa paka yake Beast.
What?
What? Kwani nimechukua vitu gani mingi ya hiyo pesa?
The chocolates was 30.
Chocolate imechukuliwa na rafiki yako na amesema wewe utalipa. Akamwambia hapana, aliniambia ati wewe unataka nikusukumie gari yako. Sikiza.
He said you were going to pay and you agreed.
He said you needed us to push your car.
Unasikia? Aliniambia nisukume gari yako. Akamwambia msijaribu kuleta mchezo kwa kazi na hii ni bunduki na sitaki mchezo.
Pay.
Unasikia? You pay.
Did
Lipa ama mkufe saa hii. Haki ya Mungu hiyo Beast atapenda. Unaona? Jamaa akalipa pili ya Beast. Unaona mtazamaji? Beast anamuonea. Beast akawini kwa mara ya kwanza manake Beast amekuwa mbaya kwake Buti. Sasa una alipiga maoshini akasema haki ya Mungu nimeona kina Buti na Beast.
Hi? How was my acting?
Nimewaona live. So amefurahia kuwaona. Ndio hiyo map. Hii map ndio wanafuata mahali wanaenda mtazamaji. Ukumbuke ni 600 kilomita. Wakifika basi wakisukuma ile kilomita 600, kuna zawadi wanafaa kupewa. Na ni ule mansa aliweza kudai. Lakini hii mchezo wamewekwa hapa wajaribu kuleta basi umoja pamoja ni wapendane. Sasa huyu aliona maji akakuja kunywa maji. Unaona hapa chini. Kukunywa maji kumbe naye Buti anakojoa juu. Cheki mtazamaji. Jamaa amekunywa maji, huyu naye ananyora. Unaona? Jamaa kuamini ati amekunywa mkojoo ya Buti. Pue! Pue! Shetani, mimi nakunywa maji na unakojoa. Jamaa anahisi kutabika. Maskini Buti. Aisuru akachomoka basi hapa maridadi. Sasa Buti na yeye akawa amewin. Jamaa ametabika, amekunywa mkojo wangu vibaya. Lakini kwa jamaa moja anakasirika sana venye Beast amefanyiwa. Lakini sasa minister alikasirika manake hii mchezo walifanya hivyo.
How?
I'm switching sides. $50 says the white guy's gonna win.
Yeah. Unasikia huyu naye amekuja amebuild, amepete ati basi hapa yule white guy atawin. Unaona? Sasa una aliangusha mchongo. Wacha abebe mchongo na iambia come on baby.
Come on, baby.
Come on baby. Unaona? Bibi yake kukuja akakuta minister ameshika mchongo nini? Nyonyo akaamini jamaa analepu mchongo. Oi, bwana yangu. Ni bangi unavuta paka unalepu. Sasa tena alijigonga mguu. Alijigonga mguu maskini na mchongo. Aisro. Minister ako na taabu. Hao wako safarini. Walikuja wakakuta basi hapa kuna mahali ambapo basi hapa kuna park. Yani mahali ambapo basi hapa ni game park basi hapa ya wanyama. Unaona? Wakaona basi hapa ni wajaribu basi hapa kurudi. Lakini wakati walijaribu kurudi waliamua walikataa kuingia ndani ya vichaka. Na ukumbuke mchezo mtazamaji unafaa kucheza, yule Mansa alifika. Walifika hapo akaamua kurudi, lakini Mansa akakuja akamwambia namna gani? Mkumbuke niliwaambia mkimaliza hii mchezo price ni mimi. Mnanionaje? Jamaa tena kuona urembo au manzi.
Happen?
Eh?
Do you remember what I said about the prize?
Yeah, mnakumbuka vile niliwaambia about the price?
Might just get
Ya mkimaliza hii mchezo mimi nitakuwa wenyu pasa. Jamaa tena wakarudi. Unaona? Walikuwa wameamua kuacha, lakini sasa juu ya urembo ya umanzi imewaua.
lazy.
Akarudi ndani. Beast akaingia ndani basi hapa ya mbuga ya wanyama. Hapa ni kwa mbuga ya wanyama. Na ukumbuke watatembea 600 kilomita ili wajaribu kuleta basi hapa urafiki pamoja baina ya Beast na nani na Buti. Ilifika nyakati za usiku. Sasa naye minister ndiye huyu. Minister anataka hawa watu wapendane, alinyamba. Tunasikia basi hapa anatoa toa basi hapa mikono namna hiyo. Aisuru. Hebu tuingie basi ndani ya vichaka, mahali wa jamaa waliingia ndani ya msitu mtazamaji. Wameanza kuhisi njaa. Ikabidi kila mmoja ajaribu kutafuta basi hapa chakula, na ukumbuke wote ni maadui, hawaelewani baada ya kukosana basi hapa kwa muda wa miaka 5. Unaona?
Sawa sawa. Beast alipanda, Buti alipanda upande wa juu atafute msosi. Naye Beast akabaki upande wa chini. Kumbe Umari alipata mayai ya ostrich. Akaamua kubeba. Ostrich kumbe ilikuwa hapa. Maskini wa Mungu. Akaweka kwa makaga ile mayai. Cheki, alificha kwa makaga na akaamua kuepa nayo. Unaona? Sasa kumbe naye makaga ile basi hapa mayai mahali iliwekwa kuna joto. Kusikia joto kumbe kifaranga ilikuwa karibu kunini kuhachi. Ikaanza kutoka makosa. Shalala. Sasa jamaa anafinywa. Kai. Ilikuwa ina hachi. Maskini wa Mungu. Ikatoka ndani. Oi oi oi. Maskini Buti. Buti. Inamkanyaga kumkanyaga. Na ile ostrich inataka basi hapa nini kifaranga yake. Go to your mama.
You're gonna make the best baby roast ostrich side of Texas.
Go back to your mama.
Mafula. I'm sorry, Mama.
I'm sorry, mama.
I found him all alone.
Nimepata tu ikiwa peke yake, tafadhali wacha nikupe.
My little fella.
Ya, mamako anakutaka. Akaachilia ile kifaranga. Unaona? Beast hakupata chakula, manake mayai alitani atakula ikaharibika. Sasa Beast alimcheka. Fuck you. Hawaelewani. Haki ya Mungu autumie akili. Akichukua mayai na yeye ndio hii nyuma yake. Maskini Buti. Buti alipelekwa mbio. Ama Beast ukipenda. Beast alipelekwa mbio venye hujawahi ona. Ngai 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 ngai. Beast run. Epa bana. Maskini ndio huyu Beast. Beast kufika hapa mayai ikapasuka. Hata yeye ana chakula. Jamaa alimcheka. Hakuna mtu ako na chakula kwa sasa. Ule mansi wetu ndio huyu. Na ukumbuke mtazamaji, ya watu kwa kwenye reality show.
Minister Mda, good morning.
This is a
Minister alipiga simu akadai basi hapa hii ni ujinga mnafanya. Tulitaka watu waweze kupendana, lakini patana wapendane wanazidi basi hapa kuchukiana. Maza akamwambia usijali, hivi karibuni mambo itakuwa sawa. Ameumia mguu. Haya, hao walifika hapa wakuta kuna jamaa wa Kenya Power. Akaona hawa jamaa anawajua. Akakumbuka kuambia hapana. Afai kuambia ati wako kwenye reality show. Akapanda atengeneze basi hapa nini? Mlingoti wa stima upande wa juu. Lakini kumbe kina Buti chu wako na njaa. Buti kufika hapa aliona kuna nyake. Unaona? Akaamua aende kuchukua nyake yenye iko kwa hii gari. Kumbe kwa hii gari mtazamaji, chini yake kuna dogi. Na hii nyake ilikuwa imebebewa ile dogi. Jamaa akachua tena na hii nyoki. Woo! Makosa. Jamaa alishtuka. Ikabidi avuke. Alitoka biwe. Nyama yako inaenda fuata. Kumbe alikuwa amefungia dogi kwa ile nyororo. Maskini. Jamaa aliteremka. Dogi inafuata nyake yake manake aliiambia. Sasa wacha Buti wapelekwe bio. Na jamaa ako juu ya hiyo. Wa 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 wa. Wacha apelekwe bio. Mutina mutina mutina. Wacha Beast aone dogi inafuata Buti. Beast alienda nyau cheki. Beast. Dogi ye, dogi ye hapa singoji. Jamaa wa dogi na yeye ile kuletwa ameletwa hujaiona. Dogi kasimama. Jamaa kufika hapa akasema hata hii dogi siku ingine sitaipea chakula. Imenipeleka kunipeleka. Haya, walikuja wakaokota kuni. Kumbuka sasa Beast ama Buti yako na nyake. Lakini Beast hana nyake na hawa watu ni maadui. Unaona? Wakatafuta kuni watengeneze moto. Jamaa akaona anlelo. Bas. Akaamua kuua basi kale kaswara. Unaona? Akachukua patara, achukue mawe kubwa, anachukua kidogo. Kwenda kuua ikatoroka. Then na anataka waziaba chakula, anataka mzozi ya kule manake wako ndani ya vichaka. Haya, lakini Buti kumbe naye Beast yako na kiberiti lakini hana nyake. Unaona? Jamaa akaakisha moto. Hawa nao wanajionea, kumbuka kwenye reality show, wako kwa show lakini hawana habari wako kwa TV live. Na mimi niko na nyake, sina moto. Sasa kila mmoja anafurahia, wow, mimi nitakula. Na mimi niko na moto, chakula sina. Unaona? We, utapeti kwa Beast ama kwa Beast?
Beast. Put it on Beast.
Ya, mimi nitapeti kwa Beast. Unaona? Jamaa akasema atapeti kwa Beast. Sasa ikafika nyakati za usiku. Jamaa yetu ameishi baridi. Anajaribu kuhakisha basi hapa moto kutumia basi kijiti, moto imekataa kuwaka. Una anafurahia lakini ako na njaa. Anaangalia nyake iko hapo lakini oi sitachukua. Aisuru. Wakaendelea. Jamaa akaona, ai si unipe moto, akaona jamaa alitupa kiberiti. Babarai. Jamaa akaona afadhali basi hapa afanye nini? Akachukua mchanga, akaamua ajipake ile mchanga ati akue mweusi ndiye asionekane usiku.
Anyemelea enda achukue nini? Achukue ile kiberiti. Akapita kwa giza. Unaona? Akapita kwa giza sasa staili kama hiyo. Kumbe naye Beast kwenda kuangalia akaona macho iking'aa. Akaona kadhani ni ile andelo. Akachukua mawe. Cheki mtazamaji. Aliwekelea buti. Aliwekelea buti. Buti. Sasa buti kwa mke wacha ulizwe ni nini? Akamuuliza nini? What happened? Akamwambia tulienda kujisaidia, ati nyota ikatoka juu ikakugonga. Sikiza.
What happened?
What happened?
You went for a pee, and then I saw a flash of a falling star.
Yeah, falling star.
Above your head.
Ndio imekuja kwa kichwa ikakugonga.
Head was poof. You were down. Puti?
Buti?
I think you were hit by a mini, mini falling star.
Yeah.
Many falling star.
Many falling star akamwambia ndio. Na ni amemgonga. Hao akacheka, lakini bado amani hakuna. Lakini Buti juu alihisi baridi sana na huyu jamaa anahisi joto. Akaona ili yeye achukue basi mkebe, na akaona inyake ni kubwa, akaona afadhali basi hapa akate, ampe basi hapa nani? Beast, ili wasameane. Unaona? Akachukua nyake, akaamua kukatia jamaa. Unaona? Na ukumbuke mchezo wamewekwa hii mchezo ili waweze kupendana, warudiane. Jamaa naye tume na guruma, lakini alirushiwa nyake. Naye jamaa akamwambia nataka unitupie moto, nataka moto bana. Mwa! Mwa! Wewe si bure, unipe na wewe moto. Haya, akachukua mkepe, lakini badala ampe moto, yeye alitupa. Nipe moto. Nani? Nogo. Nogo, you bastard. Jamaa akachukua basi hapa kijiti akaamua kudunga nyake achome. Manake anataka basi msosi. Lakini kidogo mkepe. Kumbe jamaa alitupa kiberiti. Bas wakapata kiberiti. Unaona? Jamaa akaona basi kuna kiberiti mbili tatu, kwa hivyo anaweza akahakisha moto. Tuendelee hivyo hivyo tu. Hata kama sisi ni maadui, tuendelee hivyo hivyo. Jamaa akaamua kuhakisha basi hapa moto. Washalala. Maridadi. Sasa minister akasema,
Isn't that just so much better?
Unasikia? Minister akasema inaonekana basi hapa wameanza basi kupendana hawa watu. Unaona? Kwa hivyo ule masa kama minister usijali, hii mambo itakuja kuwa sawa. Hawa watu watapendana. Ikafika asubuhi. Sasa asubuhi Buti amelala. Beast akakuja. Na juu jamaa analala na ngorota vibaya, Buti akachukua hapa basi hapa kinyesi ya nguruwe, cheki. Ndio hii kinyesi cha nguruwe akaekelea Buti kwa nini? Kwa mkono. Unaona? Kisha akachukua nyasi akaanza kudara yeye kwa nini? Kwa uso. Anamtembezea kwa uso. Jamaa katani ni hizi. Sasa alijigongesha ile mavi yeye mwenyewe, cheki. Rrrr, maskini Buti. Pwe, pwe. Buti akawin.
For the garden boy.
Kote Karen boy. Jamaa na venye basi hapa kinyesi ya nguruwe inanuka vibaya. Unaona yae. Sasa alikasirika akajua kibu hata wewe Beast utapenda. Na hapo ukiona basi hapa kuna watu wanaofuata basi hapa na kamera. Kuna watu wanaofuata na kamera seri kama hiyo. Buti akasikia kujisaidia ama Beast akasikia kujisaidia. Kwa hivyo alikuja kujisaidia ndio huyu. Unaona? Alikuja kujisaidia, akaingia kwa choo. Akajisaidia, akajisaidia, akajisaidia. Ikafika wakati ambao basi hapa anafaa basi kujipanguza. Na tayari basi hapa tumeona tissue iko nje. Jamaa wa kamera naye ndio huyo. Ukumbuke wanaofuata. Haya. Akaona basi hapa nini? Akaamua kuchukua basi hapa ile toilet paper ili ajipanguze. Kwenda kuchukua, Buti akachukua. Vavarai, nakuomba please unipe tu.
Buddy, please, man.
But please man.
Please.
Naomba. Lakini unajua ulinigongesha mafi bas na wewe utapenda. Jamani msukuma na choo mzima, cheki maneno. Akamwangusha na choo mzima. Ulinifanya nikajigongesha na kinyesi cha nguruwe na wewe utapenda. Jamani msukuma, maskini jamaa akiwa kwa choo. Na hiyo choo imebeba mafi choo, kinyesi yote ndani ya maji. Kuingia ndani ya maji venye Ababas Beast alinuka hajainuka hivyo. Wa, Buti akawa amewin. Na ukumbuke wanaonekana kila kitu. Sasa jamaa alikasirika. Pue. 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 Haya, minister akasema namna gani?
Embarrassment. This is a disgrace. I'm pulling the plug.
Yeah, I'm pulling the plug. Nitasima kabisa hivi vitu.
Lakini mama akamwambia usijali, kale kamanzi. Wacha hii mambo itakuja kwa. Akamwambia hapana, hii ni aibu kwa watu wakiona. Mimi ninasima kwenda kuzima, alijigongesha. Unaona? Kama kuna mtu ako na shida ni minister. Minister alijigongesha vibaya tena zaidi. Sawa sawa. Maridadi. Hapa nao kuna msee fulani ako na homa. Sasa analala, kamasi inatoka nje kwa mapua, inamsumbua sana. Cheki maneno. Beast akakuja akashinda huyu jamaa anang'orota vibaya. Wako na bibi yake. Sikiza kung'orota. Alafu cheki kamasi. Jamaa akaona hii kitu imemsumbua sana. Akaamua kuchukua kijiti aipasue. Unaona? Na sasa kuipasua ikalia kama risasi. Na hawa watu walikuwa wamelala. Huyu naye anatafuta chakula. Rrrr. Jamaa akaona hii kitu imekusumbua sana, wacha kwanza niikate. Cheki. Rrrr. Akachukua kakijiti akaamua kuipasua. Wacha ilie kama risasi. Wenye walikuwa hapa walistuka. Hey, mwizi! Mwizi! Mama akachukua bunduki. Piga risasi. Kila moja katoka mbio. Lakini kumbe mama alichomoka ndani ya bunduki. Beast kwenda kufika, kumbe alikamatwa na waya. Alisukumiwa risasi ya manyungurus. Maskini wa Mungu. Jamaa alianika. Sasa alikuja kutoa risasi manake iliingia kwa aso. Olole yaye. Sasa kutoa, cheki venye anatoa. Cheki rrrr, venye anatoa. Wa, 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 wa. Ilikuwa imekwama kwa aso. Kama kuna mtu amehisi uchungu ni huyu jamaa kwa jina Beast. Sawa sawa. Sasa kwenda kutembea anahisi uchungu, wacha aende kukaa. Kukaa chini. Woi, woi. Woi, woi. Ikabidi amuke tena. Sasa akae namna hiyo. Kumbe aliona Tato. Najua amehisi njaa, akaambia Tato bas, chakula ndio hii. Chakula ndio hii. Akaambia Tato, mimi nataka nikuchukue, nikupasue hiyo shield. Alafu mimi nichukue moto nikukule vizuri. Sikiza.
I am going to crack your shell and grill you well. Okay?
Okay.
Wait here.
Wait here. Ngoja hapo nikuje nikupasue hiyo shell yako na kisha na mara basi hapa niweze kupiga vizuri nikusosi. Haya. Rrr, jamaa akachukua mawe akaamua atamgoa, lakini kidogo akasikia chura. Jamaa akajua basi msosi imeiva. Na anataka basi hapa hii chura, manake kila mmoja amehisi njaa. Jamaa akasema hii ni froki. Sasa utapenda. Akachukua vizuri nini mkebe. Rrr, akafunikia. Jamaa akajua ni msosi. Kwa hivyo wacha niende nichukue kuni na niko na kiberiti mbili hapa, basi ni moto na kwa hivyo frog itakuwa msosi. Kumbe ilianza kuruka na ile mkebe. Una ameenda amechukua mawe apasue ile seal ya hii Tato. Unaona? Jamaa alikuja akaiambia Tato, I'm sorry. Nataka nikuue nikukule.
Sorry. Sorry, Toti.
Sorry Tote. Unaniuliza nini? Wewe usijali. Naye chura inarukaruka namna hiyo.
I have to get the hardware out of the way.
Yeah, lazima nitumie njia ngumu kwa hii mambo magumu bana. Lazima nikusosi. Juu hakuna msosi sasa nitakula. Akachukua mawe kwenda kupasua ile Tato. Rrrr, ile chura ikaruka ikagonga Beast kichwa na ile mkebe cheki. Rrrr, Beast ya kichwa chini. Sasa kama kuna kitu nifurahia ni Tato, manake ingeuawa. Unaona? Kwenda kucheka, sikiza kucheka. Hiyo ni kucheka ya Tato. Unaona? Tato ilifurahia zaidi manake ijakufa, ikachomoka na ikaenda. Haya, Beast naye ndio huyu. Ama basi Buti. Akaona chura yake iko chini Buti. Hayai. Beast!
Beast!
Nini ba? Akamuuliza what is going on? Akamwambia ati ni falling star imekugonga. Sikiza.
Shoo, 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 shoo.
Did you do that?
Hey, dude, you won't believe this. You were also hit by a mini falling star.
In the daytime?
Yeah, stars are there all the time. You just can't see them.
Hiyo si uongo. Aya, chura naye ndio hii. Jamaa akajua bas. Sasa kachura kuja hapa. Yeye amepata msosi, ukumbuke basi hapa ile yake Beast.
Yes, Mr.
Yes, Mr. President.
I'm not happy.
I'm not happy.
And if I am not happy, I am not sad.
Then you are sad, sir.
I am angry.
I am angry.
Na kwa hivyo nataka uni make happy. Yes sir. Sasa Manzi jamaa aliamua kupigia Manzi mawasiliano. President amesema hajafurahia kwa sababu hao watu wanakula chura. Kwa hivyo wachani basi hapa kufurahisha basi hapa president. Sasa naye Beast aliamua kuchoma nini ile nguru ama basi ile chura. Ni wakati wa msosi, jamaa akatengeneza cheki chura. Jamaa akaamua kula chura.
Teeth.
Bavarai, mimi ninakula na sikupei. Alafu anakula na madharau, sikiza.
Oh. Oh.
Oh.
Oh.
Ni tamu.
Delicious.
Eh? Jamaa alikula chura. Hey, hey. Wewe ndio unahisi njaa lakini mimi msosi nimepata kupata. Minister akapigia man simu akamwambia president hajafurahia na kwa hivyo tafadhali.
Minister.
The president phoned me today and is not happy.
Is not happy.
This thing is a disgrace.
Hii ni ujinga sana. Kwa hivyo Masa akamwambia usijali, tuta make happy huyo president.
TVs.
Because they've got a sense of humor in their trouser.
Okay, I'll think of something to make them help each other.
You better.
You better. Maskini minister. Akafunikwa na kiti. Minister ako na taabu. Na usisahau bado anafuatwa na wale jamaa basi hapa wanafanya basi hapa ile reality show inaendelea. Unaona? Baada Beast kuja kuamuka, aliweza kupata basi hapa nini? Miti ya ndoano ya kushika samaki. Lakini makosa ni kuwa basi hapa ana basi hapa ndoano. Unaona? Kumbe mwenye ako na ndoano ni Beast. Na hao watu wawili hawajapendana. Sasa minister anasema tafadhali mpe. Mwingine anasema namna gani, don't trust him. Usimpe. Sikiza.
Hey.
Hey.
Hey, unataka kunipia ndoano?
I don't know. Where did you get that?
Umetoa wapi hiyo? Akamwambia niko nao. Jamaa akamwambia nipe basi na mimi. Akamwambia na mimi sikupe ndoano tafadhali. I am a fishman.
I'm a fisherman.
Nipe tafadhali. Mimi naweza tega samaki tukule.
Give it to him.
Don't give to him.
Yeah. Aye.
No.
Yes.
Naye Masa anasema don't fight. Msipigane. Mimi sitaka funga hivyo maana hataki president naona watu bana hawajapendana. Na inafaa hao watu wawili warudi pamoja ndio mambo yote iko sawa manake hii kitu iko reality show.
Bloody stingy man.
Eh? Jamaa akamwambia you are a stingy man. Yaani wewe ni mtu ambao basi ni mchoyo. Haya.
Oh?
Sawa sawa. Saje kiumjinga naye ati anakula nyake na hii ni ndoano ya kushika samaki. Aisro. Sasa naye jamaa yetu aliamua kutafuta namna aweze kuchukua ile ndoano aitumie kutega. Unaona? Alichukua ndoano staili kama hiyo. Akaamua kuichomoa, akavuta. Kwenda kuvuruta, kumbe Beast aliona. Hey! Mwizi! Sasa ikabidi wataletana juu. Jamaa anamwambia ya mafishman, nipe ndoano nitege samaki.
I'm a fisherman. I can catch us some food with this.
Ya tutakula basi hapa samaki. Sasa kwa ile harakati ya kung'ang'ana, ndoano plus miti ndani ya maji. Sasa jamaa alimtusi, jamaa akamwambia wewe ni takataka, wewe ni nguruwe. Jamaa alikasirika, alimwekelea ndondi. Unanitusi ye, mimi ye. No.
I said, shut up.
Ya, nimekuambia shut up. Sasa mimi sitaki kufurahia.
Minister?
Minister usijali, ni kawaida wanaume lazima waonjane. Sasa kila mmoja anasema buti, buti. Buti amewin. Aisuru safari ikaendelea bado. Ngae ngae ngae. Wamekuja wamepita basi hapa mtaro sao basi wanafaa kutembea basi hapa 600 kilomita. Sema kuja kwambia Bavarai, nataka chocolate. Okay, jamaa akafanya change ili aende ingishe basi kwa ile mashine ya kutoa chocolate apate chocolate, unaona? Aisuru.
The last time we had chocolate was last year Christmas.
Yeah, jamaa kama una akadai namna gani? Ati ameshakula chocolate jana kulaga, anakulaga wakati wa Christmas. Huyu msenzi, bibi yake akampiga mawasiliano. Haya, jamaa anakuja afinya basi hapa apate nini ile chocolate. Kumbe chocolate ilianguka, haikukuja hapa. Jamaa akaamua kuingisha mkono. Kuingisha mkono, mkono ikakwama kwa machine. Cheki. Ah. Kwenda kutoa mkono ikakataa. Sasa aliambia Mungu namna gani? Juu ulinisaidiaga nikatoka kwa simba, nataka unisaidie nitoke kwa hii machine. Sikiza.
Moses, you parted the cattle for me. Save me from the lion. Now, get me out of this machine.
Yeah. Kama ulinisaidia kwa simba, unitoe kwa hii machine sasa. Naye Beast Buti alikuja akamwambia Beast, sikiza. Unataka usaidiwe? Nataka sasa kuanzia leo uweke hii manyungurus vizuri. Unasikia? Kisha akatoa rongi hivyo. Kwa nini? Juu umeshindwa kutoa hiyo mkono yako, acha nikuonyeshe njia ya kutoa. Alichukua kiboko.
Aliekelea Beast moja, Beast alitoka hapo mbio cheki.
What are you doing, man?
Akamwambia from now on call me Moses.
From now on, you can call me Moses.
Yeah. Mimi ndio nakusaidiaga. Unasikia? Hujawahi ona. Sasa unaye kumbe bibi yake anamwambia nataka uniletee present. Akamwambia namna gani? Nimepata present.
I bought you a present. Bamba kanjalo.
Yeah, nimepata basi present. Present ile chocolate atapelekea bibi yake siku ya Krismasi, ndiyo anapelekea bibi yake zawadi. Chocolate manze. Aya, kale kamasi nako niko aka. Reality show inaendelea. Buti na Beast bado hawajamaliza ile 100 kilo, 600 kilomita. Wakatambaa, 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 wakatambaa. Kumbe ule manzi kulingana venye watu wametembea, manake hakuna chakula wamepata basi mtaani, kuna watu wanapeleka chakula mbele mbele. Lakini jamaa anauliza namna gani wavarai? Kuliko nitembee namna hii, afadhali nirudi nifungwe gerezani hata kama ni miaka 7, nikitoka nitakuwa hero. Sikiza.
I quit. I quit. I'll go to prison. I'll serve my sentence. And after 27 years, I'll come out and I'll be the hero.
Yeah, afadhali nirudi niwekwe. Lakini akavamisha kuna watu wametuandikia hapa namna gani?
Start getting along and you will each receive 10,000 rand.
Yeah, mkisha basi hapa kumaliza, kuna basi hapa pesa shilingi 10,000 ambayo mtapewa. Lakini Buti aliuliza, watu wanatuonea wapi?
People watching us from...
Yeah, watu wanatuonea wapi? Hawana habari kwa hizi jacket wamevaa, wamewekwa kamera ambao zinafanya basi waonekana kwa reality show. Unaona? Walikuja wakakuta mahali kuna kisima ya maji. Najua wameishi kiu mtazamaji. Buti akamwambia Beast, sikiza. Mimi nitapanda juu, niende nisungushe ile propela juu. Ukikunywa maji ama akamwambia Beast apande juu. Usungushe ile propela, nikunywe maji. Alafu nikimaliza na mimi nipande juu, niende nikusungushe. Akamwambia hapana.
There, spin.
Wewe ndio utaenda usungushe, mimi nikunywe. Okay, jamaa akamwambia give my word na usidanganye.
No man.
You give me your word.
Give me your word.
I give you my word.
I give my word. Please. Naye minister anasema tafadhali mpendane. Tunataka president basi apanye, aone basi mmependana. Aisuru wakapanda juu. Jamaa akazungusha basi hapa ile propela ili basi Beast apate maji ya kuyanywa. Unaona? Aisuru. Na umesikia amemwahidi Abuti kuwa watakunywa. Sasa jamaa alikunywa akakunywa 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 maji akatosheka. Okay, ni wakati wake Buti atoke juu.
Down now.
Yeah, calm down now. Bas.
Up and to
Lakini batara basi Beast angoje, jamaa alienda. Pole, sita. Minister alikasirika. Minister alikasirika. Rakiwa ni takataka. Beast akawin. Jamaa alimtusia kia Mungu. Afadhali hata shetani nugoi. Alimtusi mambo mengi. Unaweza nifanya hivyo mwanamke hii?
No.
No, minister hakuamini. Beast akawa amewin. Watu wanasema Beast ndio mtu wa maana. Shalala minister, tafadhali kuna barua kutoka kwa president. Ile barua president amekasirika sana. Manake mchezo wa reality show itafanya watu wengi wakasirike. Na minister anaweza kosa kazi. Sasa alisikia kunyora akaenda kwa choo. Kuja kunyora macho yake ikaanguka. Macho yake ikaanguka ndani basi hapa ya choo. Hao bado wanatembea juu imekuwa kali. Ile kumaliza ile 600 kilomita itakuwa basi hapa ni muda mrefu. Wakaenda wakaenda, kumbe Buti alikuja akakuta tena kuna hapa mahali maji iko. Unaona? Na unaona basi hapa Beast amebaki mbali kiasi. Akaamua kuyanywa maji. Unaona? Akainama akaamua kuyanywa maji sasa. Wewe akayanywa maji. Sasa kumbe Beast aliona jamaa anakunywa maji akakuja mbio. Lakini kitambaa kuja kufika Kenya alikuta huyu jamaa akifanya cheki, cheki mtazamaji. Amekuja maji ametosheka. Na akajua atalipisha kisasi manake huyu jamaa alifanya kunywa maji. Kufika alikuta jamaa akikunia kwa maji. Cheki. Unaona? Ati hiyo ni kulipiza kisasi. Sasa Beast hakuamini guy. Unakunia kwa maji. Jamaa akamwambia na bado. Aki wewe ni ndugu. Wewe ni ndugu. Hakuna siku watu wataelewana. Shit. Walichomoka wakana Beast. Buti akawin.
Which is at 3 to 1.
Kila mmoja anasema Buti, Buti, Buti. Wengine wanasema basi hapa Beast, Beast, Beast. Walitambaa bado nyakati za usiku, mchana ndio huyo na kadhalika. Paka mahali ambapo ilifika basi hapa wamechoka manake wameishi njaa na kadhalika. Mpaka Beast akaanza kulia. Anaambia Mungu wake, kwa nini? Hata kama nilikosea hii dunia, Mungu wangu unaniacha kwa taabu zaidi kama hii. Wakati ambao mimi nakuamini kabisa Mungu wangu mwenye uko juu, unitoe kwa shida kama hizi. Pataro unitoe kwa shida, mimi nazidi kuwa kwa shida kama hizi.
Nothing.
Hakuna kitu ambacho unanisaidia.
I've nothing to dump.
Anaongeleza Mungu, oi Mungu wangu. Tabu. Lakini bado ndio hiyo map wanaonyesha mara watapita basi hapa umbali ile 600 kilomita. Walolo yaye. Walipita mahali kuna basi hapa ukipenda basi hapa majirafu, masepra, hapa ni upande wa Mara. Wakaenda basi hapa kupiga basi maraundi mpaka wakisha basi wamefika basi hapa kileleni kumalisha basi hapa 600 kilomita. Sasa walikuja wakapata basi hapa kuna base fulani. Wakaingia, barabara hii habari yako mzuri. Sasa jamaa aliamua kuuliza huyu jamaa, hii barabara inaelekea wapi? Akamwambia namna gani?
This road goes that way
Inaenda hiyo njia kwenda huko na inaenda hapa.
and that way.
And that way. Sasa hiyo ni kuambia mtu nini? Cheki. Ulize mtu nchi inaenda wapi? Akwambia inatoka hapa na inaenda hapa. Kwenda alimwambia namna gani? Banana. Alimuita mandizi.
Banana.
Ni mandizi kabisa. Aisuru. Jamaa akachomoka. Unaona? Aisuru. Reality show bado inaendelea. Sasa ilifika kiwango na ambayo ikasemekana basi hapa manake hawa watu wanazidi basi kutambaa tambaa wakiendelea. Minister akavamisha usitie wasiwasi, kila kitu itakuja kuwa shwari. Watakuja kupendana. Wakati wanatambaa tambaa, kumbe walikuja wakapata kuna dinga imewekwa hapa. Na mtazamaji, dinga imewekwa hapa na watu ambao wa reality show. Kwa nini? Ndani kuna chakula. Unaona? Wakati Beast aliona basi kuna chakula ndani, akemwambia Buti. Kwa hivyo alifungua mlango na akaingia. Akaamua kula msosi. Na minister anajionea aone kama watu watapendana, na wakipendana baina ya Mwafrika na Mzungu mambo itakuja kuwa sawa. Unaona? Sasa jamaa anataka hataki aonekane, kumbe Buti aliona. Yaani umepata chakula nyang'au na uniiti? Nani akuite na nani akuite? Haya, akaenda basi kujisukumia msosi. Lete hapa. Wakaanza kunyang'anyana ndani. Patara wakule kwa usalama. Sasa walikula kama manguruwe haraka haraka. Wanakula kama manguruwe. Wacha ujiga. Wacha ujiga. Wakamaliza. Mpaka huyu anasikia harufu hapa na hayuko. Hayuko karibu mahali wako.
With us.
No.
Lakini jamaa alisema, watu wanatuchezea. Inaonekana kuna venye wanatuchezea manake hii chakula inaweza wekwa mahali kama hapa.
Be buddies. Same with the 10 grand. They're trying to force us to stick together.
Unasikia? Watu wanajaribu kutulazimisha tukue pamoja, tupendane. Lakini Beast anamuuliza Buti, tutapendana na aje? Lakini Buti alimwambia, asikiza Beast. Tangu hii miaka 5 ishe, ile maisha nimepitia manake wewe ulifanya basi hapa ukanikata kidole, nilifutwa kazi.
10 grand each. Buddy!
Naona wakaanza kupendana ndani. Sasa minister alienjoy kusikia watu wameanza kupendana manake wanaongeleshana vizuri ndani. Naona akaanza kufurahia, wewe wamependana, wamependana, akazunguka ndani mlango. Minister naga bahati. Minister naga bahati alikongwa vibaya tena zaidi. Aisro punde punde hii dinga basi hapa kuna ufunguo kwenda kuwakisha, ikakataa kuhuruma. Unaona? Ikabidi warudi ndani wang'ang'ane wana basi hapa kama hii dinga itaenda. Ndipo Buti akazidi kumwatitia basi hapa story jamaa yetu, kumbuka miaka 5 imeisha baada ya kukosana. Aisro lile dinga liweza kuteguka likaanza basi hapa kuenda. Kumbe ile gari alikuwa na breki. Na mahali wanaenda mtazamaji ni mteremko. Sasa maskini gari ilikuja tu free. Jamaa anamwambia kanyaga mabreki. Mabreki gani? Kanyaga breki bana. Ai maskini chuka chuka jamaa kayutan. Kuyutan alikuja kaingia kwa mawe. Katikati. Makosa. Mpaka kale kamanzi kalistuka manake hawataki hawa watu wakufe. Mpaka manzi alistuka.
Tag.
Hii ni nini? Bahati ya Mungu kama si hizo mawe zilishika hiyo gari, hao watu wangededi. Unaona? Sasa hakuna njia mlango itafunguka wala dirisha. Wameingia katikati ya mawe, gari ikashikwa upande ile na upande huu. Milango zote hazifunguki hata dirisha. Sasa walikaa hapo wakakaa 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 wakakaa. Mtu wa kamera naye ndio huyu. Hawa ndio wanaweka basi hapa kwa reality show. Sawa sawa. Wakati basi waliingia ndani, jamaa akaanza kumwambia unakumbuka basi miaka 5 baada basi kunikata kidole.
Dump.
Siku ile nilienda nikafutwa kazi, na baada ya kufutwa kazi maisha yangu ilienda ikakuwa mbaya tena zaidi, na mimi nikatoka. Naye Beast akamwambia vile vile basi hapa Buti, hata mimi tangu basi tulipokosana ile miaka 5 imepita, kazi yangu ya upolisi niliacha. Na baada kuacha basi hapo umeona basi penye maisha imeenda kunilemea. Kwa hivyo kama nilikosea, nataka nikwambie I'm sorry man. Sikiza.
It wasn't your time. God had other plans for you.
Like being a stupid security guard. After that lion, I couldn't be a cop anymore. I lost my nerve.
Yeah, I guess in some way we both stuffed up each other's life.
Yeah, lazima tuweze kuanza maisha tena.
Trans-Karoo
Jamaa alianza kuimba basi hapa wimbo basi hapa ya huruma.
Huis toe.
Ile wimbo inaimba hivyo.
Laat jou huis te wiele rol. Bring haar en maak my lewe vol. Trans-Karoo, snel oor die spore. Want met jou bring jy my liefde terug na my.
Watu wote ikawa basi ni ile wimbo, lakini wimbo ni wa huruma. Wanawarumia Beast na Buti mpaka minister, mpaka ule manzi ilibidi mpaka wakaanza kutondokwa na machozi. Taabu wameyapitia kwa ile miaka 5, na sasa cheki vile I'm sorry Budi, I'm sorry Beast. Pole venye nilikufanyia, pole rafiki yangu. Manze nilikukosea na kwa tuseme. Minister naye mpaka mazitu alilia, manake enyewe jamaa wamepitia taabu kwa ile miaka 5, na sasa ona ile maisha wamepitia, wanavamishwa kidogo tumbo ikaharibika. Jamaa nyamba anaharibu hewa. Baba Raito akamwambia mlango itafunguka, na jamaa anataka kuendesha. Sasa ile kuendesha aliendesha hapo, mtazamaji, ndani ya dinga. Sikia. Aliachilia. Una boy. Unaharibu hewa tena kwa gari. Na mtazamaji, milango ifunguki, dirisha ifunguki, alafu jamaa ameachilia huku.
Hand me the napkin.
Baba, nipe kitu ya kujipanguza. Kama kuna mtu amekosa amani ni Buti.
This
Beast.
That was good.
You shut in the...
Hii ni ujinga, hata kama tumesameana tena tumekuwa maadui.
You cocked in the car.
It's not that bad.
Hiyo si mbaya. Hiyo si mbaya kukunia ndani ya gari.
Is not suitable for...
Lakini jamaa alimwambia, jamaa minister alipiga simu akamwambia Manzi, toa hii mambo kwa runinga, si mzuri kwa familia. Makosa. Jamaa tuna hewa imemkosa, ikabidi avunje windscreen. Wa, akavunja ile windscreen akatoka. Oi, asante Mungu. Nimwambia from now on you are animal.
I even apologize to you. You cock-grabbing turd face. You will regret what you did to put in the bed.
Oh, grabbing in my...
Lakini jamaa akamwambia usijali, harufu yangu wewe utakuja kuwa hero.
That was good. The kick. That was really good. Just like Moses, you set us free. You are my man. You are my hero.
You are my hero.
You are my dog.
Maskini wa Mungu. Ndio maana basi hapa penye baba imewaharibikia. Lakini basi akamwambia lazima mtupitie hiyo taabu. Sasa yeye minister ananyonya kidole na ni mtu mzima. Minister ananyonya kidole. Manaka anajua kabisa bado president hajafurahia. Sawa sawa, safari iliendelea bado. Kumbuka kumaanisha basi hapa 600 km si mchezo. Na imagine unatembea footing by Kagoro. Walitambaa wakaona basi hapa kuna tauni fulani iko hapa karibu. Unaona? Na kwa sababu kuna tauni ambayo iko karibu, wakaona ni afadhali waende basi hapo watafute basi msosi. Sasa watu wote wakafahamishwa, tutazima hii TV iwache kuonekana hapa basi hapa free kwa runinga kwa masaa kadha wa kadha.
Bro, until they leave.
Okay, guys, let's go and...
Unaona? Wakazima ma TV mtazamaji. Kwa nini? Ile reality show manaka jamaa wanakuja taoni hawafai kuonekana kwa TV, watajua basi hapa wanafanya ile ujinga. Unaona? Kwa hivyo wakatoa zile basi hapa picha kwa runinga. Na watoto wakaambiwa basi hapa iweze kuchomoka na wasijionyeshe kwa kina Beast. Eti basi hapa wanaonekana kwa runinga. Manaka wataki hawa jamaa waonekane ama waweze kujua. Sasa kufika wakashindwa, kwani tauni ina watu?
Na juu duka zimefunguliwa na wajamaa wako njaa, wakaamua kuingia ndani watafute msosi. Sasa waliiba msamaji. Unaona? Walipa msosi manake maduka zote zimefunguliwa. Na ukumbuke mwenye alisema kila mmoja achomoke hapo, manake ile reality show haifai kuonekana na hao watu. Sawa sawa. Wakaamua kuiba. Hapa nao kuna kanywaji. Buti akaamua kutoroka na Buti. Na Beast akaiba nini keroro. Kumbe nao mashabiki wenye walikuwa wanaona kwa reality show wanataka kuja kuambia namna gani kwa ile basi hapa mambo ambayo wamewafanyia wamefurahia. Lakini Beast kuona watu wanakuja aliwaambia namna gani? I'm not a thief. Sikiza. Akasema namna gani? Sikiza.
My beast! Why? I did not steal it!
I'm not steal it. Sijaiba. Wewe akatoroka, unaona? Na mtazamaji, hao hawakuji kumuua, wanakuja kumshukuru kwa ile mambo anafanya kwa TV, unaona? Lakini akaamini juu wameiba ni kuuawa atauawa. Sasa Beast alienda mbio, Buti ni kubaya. Nakwambia Buti alitoka mbio penye hujawahi ona. Haya. Mahali walikuja wakaingia. Sasa wamelewalewa juu wamekunywa ile kanywaji yenye walikuwa wameiba. Kumbe hapa kuna crocodile zinafuga.
Stop it! That's not funny!
Jamaa hizi akataka mchezo na crocodile, wakakaa kwa store fulani. Sasa kila mmoja anakunywa kiroro kivyake. Ah, hii kinara ya Kisii si baya. Hii mwenye alipiga hii kinara jamaa anakunywa. Sasa walikunywa wakakunywa wakakunywa juu sasa pombe imewaingia, hakuna mwenye anajua ati kuna adui ya mtu huku. Unaona? Hakuna mwenye anajua ati kuna adui ya mtu. Na sasa cheki venye pombe inaonyesha, cheki. Cheki Beast venye anakaa na Buti. Ngingi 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 ngingi. Ngo ngo ngo. Unaona venye bazi ya mabuti linakaa kama beast.
To your health.
Wakacheers. Sasa pombe imewaingia kwa ingia. Hii manze, hii geroro nayo. Hii geroro iko juu, akaanza tu mchezo. Unaona? Hawajui kenye wanafanya na hawana habari ujinga wanafanya yote kwa TV. Hawana habari.
I found us.
Kidogo jamaa kapata snake. Ukitaka beast mbio. Toa snake. Ukitaka beast akimbie kuliko hii dunia, toa tu snake. Lakini jamaa alimwambia hii snake hainaga poison. Akaiweka kwa karatasi hivyo na akadai hiyo atabeba. Unaona? Buti alidai atabeba hiyo snake aende nayo. Haya, we. Sasa cheki ujinga ya pombe. Sasa unasikia kijana? Haki unagana mabua gubwa gubwa. Msema ati mimi nagana mabua gubwa. Mimi naitwa Beast na mimi ni wazimu. Acha ujinga. Acha ujinga. Unanigonga. Keroro, keroro. Hapa iko keroro. Hii inatoka Mexico.
What is mescaline?
Mescal leaf.
Mexican for me.
Ya hiyo inaitwa dume, dume.
For me.
Oh, for me. Sawa sawa. Jamaa akajieka lete. Na mimi nionje hiyo. Jamaa akajiekele, leta hata mimi nionje hiyo. Jamaa akaonja, leta hata mimi. Sasa wanaendelea kunywa, wanalewa. Ile pombe ikawaingia zaidi. Unaona? Cheki venye inakaa. Cheki, hii ni mapua na hii ni macho. Haleluya ye. Pombe imewaingia, cheki ujinga enye Beast na Buti wanafanya. Ngai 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 ngai. Kumbe Momo ndiye huyu Momo. Hawa ni wanapolisi mtazamaji. Wanafanya mapenzi njiani. Kumbe kuna basi nini? Avesta inakuja. Na juani wanapolisi wa traffic wakaamua kusimamisha hii Avesta. Hawa walienda wakaiba Avesta ya mtu wanaendesha. Walole yaye. Butu akiwa be stop. Atunasema stop hawa watu tunapitia. Pombe kaonyesha wapitia hawa watu. Polisi chungeni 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 kukufa. Wakaamua kuchomoa gari manake gari itapigwa na Avesta. Wakaiondoa mbio mbio. Chunga kukufa. Aji ya Mungu watu nakamata, you under arrest.
You are under arrest.
Makosa wakakamatwa. Walikamatwa watu wawili wakawekwa ndani ya dinga. Sasa kuchomoka kumbe wana polisi na uliona wanafanyaga mapenzi wakiwa wawili. Hawa ni bado ni walevi. Unaona? Jamaa akatoa ile nyoka ikaamua kutoka hapa. Na huyu mama anakuaga na gidhi nyaku ya hali ya juu. Sasa ile snake ilitoka ikakuja ikapita kwa makagari ya nani? Ya driver ule polisi. Akatani ni Mansa anamguza guza. Ana habari ni snake. Unaona? Naye Mansa akaenda kuguza asikie venye jamaa ako na gearbox kiasi gani.
Kwenda kugusa, wacha aguse hapa asikie gearbox ni kubwa. Ana habari ni snake anashika. Ii, mama akashindwa na huko na ii, na ni kubwa aje? Inaitwa chembe ya mkulima. Lakini chembe inatembea. Ah, ni snake! Makosa. Weka mabreki. Wote wawili. Abande ni kubaya. Abande hapa sitasimama abande. Sasa waliacha gari, polisi waliacha gari, ikabidi basi kina Beast wakachukua gari wakaenda. Wololo yaye. Hujawahi ona. Kufika kuna kamera iko hapa. Jamaa akaambiwa uharibu hiyo kamera. Wakaharibu kamera, wakabeba ile kamera. Unaona? Waliangamisha kamera wakaibeba.
That was
Shikilia Beast. Sawa sawa. Wakachomoka na ile kamera. Mtazamaji, hii kamera ambayo inapitaka basi hapa inamulika basi njiani. Wakabeba ile kamera. Mahali walikuja wakaingia na dinga, kumbe ni hospitali fulani. Unaona? Hawa watu bado ni walevi. Wakakuja kwenye hospitali fulani ambayo iko hapa. Unaona basi hapa mataa, stima zimeenda. Stima zimeondoka raizi. Kuna giza totoro ambao basi hapa iko ndani. Wale Beast na Buti wanafurahia kufurahia basi ile upuzi wao wanafanya fanya hapa juu walikuwa walevi.
Your attention, please. We apologize for the power failure. The generator will take over very
Yeah, unasikia basi hapa watu wanaomba basi msamaha, pole sana manake stima zimeenda na generator basi hapa ya pack up imeletelete basi hapa upuzi. Manake basi hapa kuna nini? Kuna giza totoro kwa ile hospitali. Wakati stima zilirudi baada ya generator tena giza ikaingia. Na hapa kuna mtu alikuwa anafanyiwa upasuaji ndio yako chini. Unaona? Beast ni walevi wamekuja, Beast ni walevi wamekuja wameanza kuharibu haribu basi hapa kwa hospitali makosa. Stima zikaenda tena. Unaona? Wakati stima zilikuja kurudi, kumbe Beast walikuja wakajipata mahali ambao kuna miili za binadamu zinaekagwa. Unaona? Kama mapua, vidole, mikono, ukitaka kitu ambao ni spare iko hapa. Unaona?
It is a lekker.
Sasa kumbe kitu ambayo ilifurahisha Buti kabisa, kuna kidole alikatagwa na huyu Beast. Alikuta kidole cha mtu mweusi hapa. Cheki. Kami akasema,
Look, it's a toe.
look. It's a toe. Hii ni kidole ya mguu.
It's a big toe.
Akani basi hapa hii kidole ni kubwa lakini jamani muulize is a black. Akasema black ni mzuri.
It means I've got a new toe.
Ya nimepata mpya tena. It's a black.
Black is beautiful.
But it's beautiful. Hii ni mzuri kabisa ya mtu mweusi. Sasa alimwambia Beast, kwa sababu yeye ndio nikataka kidole na risasi, nataka uniunganishie kidole. Ushone ingiane na hiyo. Pavarai, mimi sio daktari lakini ile nduru utapiga hapo hujaipiga. Jamaa akamwambia I don't care. Wewe shona. Weka hiyo kidole. Sasa je, kushona kidole hii nyeusi ingiane na hii. Haya. Juu alipotezaga kidole samani. Nduru.
Beast,
Beast alimshona kidole ikamea. Sasa nadai ati anatembea vizuri.
for the first time in 5 years, I am walking normally.
Unasikia? Ati baada ya miaka 5, noko. Unanikiss. Walikuja na ile basi, ile kamera yao ndio wamebeba. Ile kamera bado wako nayo. Wakaibeba wakaingia basi kwa club. Na mtazamaji, kwa hii club unaona watu wengi wanawajua. Wakashindwa kwa nini wanajulikana hapa na hawajaingia kwa hii club. Unaona? Jamaa anadai nipige picha basi hapa na nani na Buti. Mwingine akasema nipige picha basi na Beast.
Beast.
Maridadi. Sawa sawa. Wakakaribishwa, wakaambiwa basi hapa karibu. Na hapa ndani kuna manzi fulani ambao ni Momo. Anaitwa Good. Utakuja kujua basi hapa mbona anajiita mzuri, cheki. Ile snake ikawekwa hapo. Hey, ni aje Beast? Kai tena.
Baby.
Akaambia come on baby, nimekuwa nikikutamani sana manze. Nataka nikutanzie. Ayu baby, unataka unichezee mziki? Akia Mungu, angalia hii beautiful leg. Uko na miguu mzuri sana. Ndio, watch me. Nataka ukae chini nikuchezee mziki. Sasa jeki mtazamaji, Momo akaamua kumchezea Beast mziki. Momo. Wewe, Beast ka hapo. Anapenda Beast. Naye huyu alikuja akamwambia namna gani Vavara, we, najua mimi ni gay in the village. I am only gay in the village. Kwa hivyo natafuta mwanaume. Sikiza.
No, my name's Daisy Terreblanche.
Jina yangu ni Daisy Terreblanche.
In the village.
I am only gay in the village.
Yeah.
Huyo jamaa ni gay. Bas, Momo akakuja kucheza. Naye jamaa akamwambia nataka nicheze basi. Wewe ndio manzi, nataka nikuchezeze basi hapa. Maana kuna siku jamaa ni gay na anapenda wanaume. Kwa hivyo akaambia Buti, nataka ukuje nikuchezee. Momo na yeye acheze Beast. Twende kazi. Wewe. Sasa ile muziki ilikuliwa hapa mtazamaji. Hujawahi ona. Baida ile snake nao ikatokea na hapa ni kwa klabu. Wewe, ule gay ndio huyu. Masi naye ni kutingiza. Wewe. Yes. Hawa nao ni kucheza wanacheza ngoma. Wacha snake ianze kutembea ndani ya klabu. Wacha wazee waone snake ikiwa huku. Ona ile mbio wazee walitoa huku. La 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 la. Momo momo. Momo momo. Snake naye ndio hiyo. Ah, snake! La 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 la. Wazee ndani ya klabu. Cheki maneno. Momo momo momo. Maskini. Momo alijipata chini. Momo alijipata chini vibaya tena zaidi. Shalala. Baada ya kuchomoka, kumbe Momo walichomoka na nani? Na Beast. Alafu ule gay akaenda na Buti. Wakakuja kwa nyumba ya gay. Jamaa akamwambia hapa ndio kwangu sasa. Na ukisikia mtazamaji mtu ni gay, gay ni wanaume ambao watakagi wanawake. Unaona?
Give me one moment.
Yeah, give me one moment. Jamaa akamwambia usijali. Okay, by the way.
My name is Goodness.
Yeah, my name is Goodness. Mimi naitwa mtamu wa watamu. Okay, wewe ni mtamu wa watamu. Wacha nikungoje huku. Aisuru. Unamaanisha nitalala wapi? Jamaa akamwambia kitanda iko hapa na hii bunduki ni ya nini? Akamwambia hii bunduki ni ya kupangaisha, sio bunduki original. Oh.
What do you
Na tutalala wapi? Jamaa akamwambia sasa nataka tulale na wewe hapa. Nikukunure kukukunura mabuti na nini? Kamu. Nilale wapi? Hapa, hapa. Ate?
Really?
Unataka nini? Jamaa akamwambia mimi nataka, oh, you want coffee? Akamwambia I don't need the coffee. I need the coffee real.
I want some.
I want some. Nataka huko nyuma. Ati? Jamaa aliwekwa akakaa huko kando. Ndio unataka hiyo nyuma. Jamaa akachukua ile bunduki na umesikia hiyo bunduki mtazamaji ni pandia. Sasa una akilala, wacha masi akuja. We! Cheki hiyo mguu nani? Cheki hiyo mguu. Akikukalia tu hivi wewe una faint. Haya, waliamua kulala. Jamaa amengorota. Na masu unasikia didai ati anaitoa good. Yaani anakuwa mzuri. Sasa walilala, wacha kungorota iko hapa sikiza. Walingorota hawa wazenzi kungorota na hapa kuna crocodile yule gay anafuga. Jamaa kuamuka usiku alipata ile snake ilikuja kwa kitanda. Na beast muoga kwa snake. Alitoka kwa kitanda mbio. Shindwe. Shetani. Akakuja akakuta manzi, kumbe ile snake inasikia joto ilikuja ikaingia kwa miguu katikati ya manzi. Manzi akadhani ni jamaa na mdara. Unaona? Sasa anasikia vizuri sana. Ololo yaye. We, amuka. Wacha na wakuja kuamushwa. Kumbe jamaa alilala na ule gay. Hey! Ata? Aliamka mbio. Sasa kuamka akashindwa. Nililala na nani? Baba Rai, huyu mtu anakuwaga gay. Nililala ama alinikunura mabuti.
With a man and cut off a black guys.
Oh my goodness.
Oh my goodness. Unaye manzi anasikia vizuri, kumbe ni ile snake ikatoka ndani, unaona? Snake ilitoka ndani. Jamaa akamwambia nitajuaje kama huyu mtu alinikunura mabuti usiku? Jamaa akamwambia huwezi ukajua, lakini ai, ona venye anatingiza manyugurus. Ama alinikunura. Jamaa akamwambia ukitaka kujua, nataka ushikanishe miguu pamoja. Alafu ufinye finye nyuma uone kama ukisikia uchungu jua alikufinya. Hivyo, hivyo, hivyo.
I think you're fine.
Na you think I fine? Ololo yaye. Sasa kama angesikia uchungu angejua alikunorwa.
Cut off.
Haya, Aisuru akamwambia basi hapa kuna nini? Kuna bunduki ambayo ni fake. Na kwa hivyo tutachomoka na hii bunduki tuende nao. Oh, sawa. Haina shida. Sasa jamaa alimwambia juu hii kidole inanisumbua, nataka nikate hii kidole. Nitoe kidole ambayo inanisumbua. Wewe unapiga risasi patana ung'oe. Tumia akili nyang'au. Oh, afadhali kung'oa patana kupiga risasi, akaamua kung'oa.
Shut up.
Shut up. Haki ya Mungu na unasikia ni uchungu sana. Sauri yako valia nini viatu. Wakaamua kuchomoka. Unaona? Wakaamua kuchomoka. Na mtazamaji ukumbuke Buti alimgonga ule gay. Alimgonga wakati moja usiku. Sawa sawa. Wakaanza safari.
Sasa wakati walifika hapo walikuja kushangaa sana, manake walikuta watu wakijionea kwa TV. Wakifahamishwa msijali, kina Buti mambo yote ambayo alikuwa anafanya jana iko hapa. Sasa hapa ndio walikuja kugundua kumbe huyu mwanamke amewaweka kwenye reality show na kila mtu ndio maana anajua kina Buti. Ile vituko amefanya ndio hizo. Ndogo. Aya, ndogo.
Unless it's my...
We, hii ni vitu tunafanyaga tukiwa walevi. Penye waliiba ile gari wakatoroka nayo, walionekana vizuri. Penye walicheza na mwanaume kwa klabu, hapa sisimami, hapa sisimami. Jamaa aliamua kuepa. Sasa wakajua kumbe hawa watu wametuweka kwa reality show.
Since the beginning.
Eh? Wacha wapata gazeti imesemekana namna gani? Reality show.
Local reality show.
That's why everybody knows us.
Yeah, sio bure watu wengi wanatujua. Sasa wakajua kale kamanzi kaliwadanganya, alafu kamewaweka basi hapo wakifanya ujinga kama uge na amekasirika. Minister akapigiwa na president akafahamishwa wa jamaa wawili ambao walifanya makosa, nataka wakamatwe na wawekwe kwa jela.
And arrest them. They are going back to prison.
Yeah, warudi kwa gereza mbio maanake wamekataa kupendana.
You.
Yeah. Sasa minister alipewa kazi, aende akamata wa jamaa wawili, awarudishe kwa gereza mbio. Minister alizima hiyo TV mbio mbio. Akagonga hapo tena. Kuja kama amepita na secretary, akalalia secretary. We, tatibika, tatibika. We, sorry, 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 sorry. Haya, sorry. Kale kama zindi yaka. Akana habari ya wasensi wameshajua. Sikiza, wamejuaje? Sikiza wakielezea.
How long have they been filming us?
Since the beginning.
So, we've been tumbled.
Sasa Mansi alijua kimisti wamejua. Na kama wamejua, kwa hivyo hii story itaendelea. Naye minister ndiye anakamu, ako na kadinga kingine kadogo ambao kanamuonyesha ati hawa jamaa wako 5 kilomita kutoka mahali walipo. Unaona? Kwa hivyo ile gari wakati inaenda lazima kufika hapa, naye Buti akamwambia Beast fanya hivi. Inaonekana hizi nguo tumevaa ndio tumewekwa microchip ya kutuonyesha. Wakatoa manguo akaingia ndani ya maji. Ule genda akasema, mimi nimejua mahali uliko.
Know where you are.
Ulinigonga usiku, wacha nikukujie. Jamaa akaingia ndani ya maji. Kwa nini wameingia ndani ya maji mtazamaji? Ati ukiekewa microchip ambao basi hapa ni ya kunasa sauti, huwa basi hapa ukiingia kwa maji na kufa. Sasa Beast walikuja kuongea na Buti. Hao wakijaribu kusikiza wasikii.
You realize the whole country have been watching us making monkeys of us.
Unasikia? Nchi yetu inatuona basi hapa na sisi wanatuona kama sisi basi hapa ni matumbili. Sisi tunakuwa kama mamangi. Kwa sababu wanatuona ile ujinga wote ambao tunafanya. Na kwa sababu hii mwanamke ametutumia vibaya namna hiyo, tunataka atulipe. Ana wanashindwa wanaongea nini manake waliingia ndani basi hapa bila microchip.
A million each. That's what
Wakadai wanataka wapate huyu mwanamke awalipe 1 million each.
100 meters.
Yeah, 100 meters. Hiyo ile basi hapa dinga iko na GPRS inaelezea basi minister mahali walipo.
We quit. Yeah.
Jamaa akasema, "Oe, turn, turn left." Naye dinga inaambia basi hapa minister turn left. Akata left, kuturn left. Kadinga ni kwako nika computerized kakasimama. Unaona? Minister akaja akamwambia, sikizeni, mnafanya president anifute kazi. Nimekuja kuwaweka ndani saa hii na niko na arrest and warrant.
This guy can't stop talking.
Ya, naka jamani kavupi aje? Jamaa akamwambia watu wanakuwa basi hapa ni wale ambao wanakuwa wanasiasa.
Us politicians.
Ya, wanakuwa politician. Sasa kanaingia ndani na hapa basi kwa swam ni refu kumuliko. Kakaingia chini, unaona? Kakaza, we I can't swim. Kakaingia chini kabisa. We tusaidie kwanza.
Okay.
Okay. Wakaamua kwenda kusaidia kwanza nani? Mwara. Walienda kusaidia Mwara. Cheki maneno. Walikuja kumsaidia Mwara. Rrrr, wakamuokota ndani ya maji. Mwara kuja hapa. Jamaa anawaambia sikizeni, mtarudi kwa gereza, mnafanya president anifute kazi na makosa ambayo niwaambia mrudiana, mjarudiana kidogo. Ule gea akakuja. Kwani mtazamaji, gea amekuja na nini? Alienda akakuja na crocodile, akafungulia crocodile ingie ndani ya swim. Wakati minister aliona crocodile ikiingia ndani ya maji, nataka uone ile mbio minister alitoka hapo. Alipaa juu ya maji mbio. Cheki, unasemaga Yesu alitembea juu ya maji. Cheki minister. Minister, yo you minister. Cheki. Hataki mchezo ya crocodile. Alipita juu ya maji na kama hiyo. Mpaka basi akasema wow, minister, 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 minister. Hawa nao kuja bio bio manguo. Hawataki mchezo ya crocodile. Walitoka unyoya. Ule gea akafurahia venye hujawahi ona. Wa aisuru. Lakini baada ya kutambaa tambaa walikuja mahali kama hapa. Jamaa wa kamera ndiye hawa. Kumbe leo walionekana. Bas. Wakaamua kufuata na minister bana anawafuata wakamate. Awekwe ndani kulingana venye basi president amesema. Aisuru, minister ndio huyu. Yule mansi ndio huyu naye. Sasa juu wa jamaa wamegundua mtazamaji wako kwenye reality show na ulisikia wakidai ati wanataka wafanye plan wapewe 1 million each.
Kwa hii mchezo ambao wanacheza, maana unajua ule masi anafanya basi hii mchezo ingie kwa reality show, kuna pesa mingi sana wanapata. Unaona?
Get yourself on a camera. We need to have a conversation now.
Unasikia wakaambia Manzi kuja toka kwa kamera, tunataka tuongee na wewe saa hii.
Help you.
This is reality.
Yeah, hii ni reality.
Filming us without our permission and that
Yeah, watu wanatuona tunafanya ujinga kama hii basi kwenye runinga bila habari zetu, na sisi hatukubali basi tuingie kwa reality show. Manzi akamwambia basi atakuja mara hiyo hiyo, wakuje wabonge. Sasa mtazamaji, nataka uone Manzi alikuja na helicopter. Alikuja na helicopter, amini usiamini. Unaona? Aliwaambia jamaa nataka uongee na yeye. Sasa naye minister alikuja akaiba gari ya mchunga wanyama hapa. Unaona? Akaiba gari. Minister akachomoka na gari. Jamaa wale waiba amelala hapo chini. Walole yaye. Akachomoka basi hapa na ile dinga. Ai. Lakini na kale kamasi nako kamekuja basi hapa na nini? Amekuja na ile helicopter venye alifahamisha basi hapa kina Buti na Beast. Maridadi. Sasa Manzi kufika hapa, Beast wanataka walipe 1 million each. Unaona? Sawa sawa. Okay. Pesa ambayo walikuwa wamefahamishwa basi hapo watapewa, wameshafika. Ingia hapa ndani, tunataka tuongee biashara sasa. Manake tumeona unatutumia vibaya, nataka uingie hapa ndani tuongee biashara na hakuna mchezo. Ule gea akafika. Manzi akamwambia okay, nataka niwalipe basi hapa 50 grams. Mwenye atachukua 50 grams na atanichukua na mimi nikuwe bibi yake. Sikiza.
Zimbabwe.
Lakini jamaa akamwambia basi tunaweza tukatoka hapa mpaka tufike upande wa Zimbabwe kama utakubali kutulipa 1 million.
Give you each 50,000 rand.
50,000 grand.
And if you
Na wewe?
Hey, she's interested in me.
Yeah, huyu ako ni statement kwangu. Lakini jamaa alimcheka akamwambia sikiza, wewe ni nguruwe sana. Mwanamke gani anaweza kapenda gunia kama wewe? Bisa anamwambia Buti.
You've got the personality of a tombstone.
Don't you mock me.
This lady digs me.
Huyu mwanamke ananitaka.
Call me an old fool.
Usijaribu kuniita fool. Huyu mwanamke ameniambia atanipa 50,000 na nichukue yeye. Unasikia? Na usijaribu kuniambia ujinga. Akachukua bunduki akampiga risasi. Sasa Manzi alimuuliza Buti, kwa nini unamuua Beast? Oh my gosh. Kwa nini? Mbona unamuua basi hapa Buti?
You killed him!
You killed him! Akamwambia ni wewe umekataa kunipea 1 million. Manzi akamwambia nilikuwa nimeshakubali niwape 1 million each.
I've given you a million, I was just bargaining.
You would have given us each
Yes, I would have given you a million. Turn that camera off!
No, don't!
No thanks. Kumbe ni kujifanya mtazamaji. Huyu jamaa alijifanya amepigwa risasi akakufa. Manzi akakubali atawapea 1 million each. Na kila mtu amesikia. Na hivyo ndio walikuwa wanataka kumchezea.
A million each.
Ya a million each. Na wewe umeongea ungetupea. Kwa hivyo tunataka 1 million na kila mtu amesikia kwa dunia. Hallelujah.
You bloody lie.
Unaona? Na hiyo ni plani yao wasenzi. Sasa watakamilisha hii mchezo. Wakati watamalisha hii mchezo basi hapa ya reality show, huyu Manzi atawapea million each na yeye mwenyewe. Unaona?
Race.
Kwa hivyo niwaambie basi hapa mtaanza saa hii. Hii mchezo itamalishiwa mahali ingine ambao basi hapa iniko. Jamaa akasema tutafanya.
I'm injured.
Too bad.
Go!
Go! Sasa mchezo imeanza mtazamaji. Unaona? Wamalize mchezo wapewe 1 million each. Mwenye atafika wa kwanza atapata milioni 1. Cheki maneno. Shalala. Na kila mmoja basi hapa amesikia kwenye TV, ule Manzi amekubali kuwapea 1 million each kwa sababu hii mchezo wa reality show imeingisha pesa mingi zaidi basi hapa kwa familia, kwa ule mchezo. Na kwa hivyo 1 million each haitakuwa basi ni pesa mingi. Sasa naye minister alikuja akapata gate hapa. Na unaona gate iko imefungwa. Huyu naye anapita na bike. Bye Buti. Wacha nifike wa kwanza Beast. Wala la. Minister naye akuja kufungua basi hapa mlango. Hii mlango imewekwa basi hapa spring na anafuruta seli kama hiyo. Unaona? Olele yaye. Kumbe naye Buti alipata lift ya nini? Ya mini, ya Nissan. Akakuja akampata Beast, ndio huyu bana anaingia mahali kama hapo. Na hii mchezo inafaa kumaliza. Ukifika wa kwanza unapata 1 million. Minister naye anafuruta mlango, afunge kwanza hii gate, aende achukue nini? Gari. Kumbe aliweka mawe vibaya, akaangaliza manyungurusi hapa. Aligongwa. Akajikuta mahali kama hapo. Maskini wa Mungu. Sasa una amefikisha mwisho. Buti ndio huyu. Beast ni kufanya basi faster. Hii mchezo iweze kuisha na kila mmoja aweze kupewa basi hapa 1 million each. Washalala. Reality show. Ngae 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 ngae. Angushwa. Unaniangusha nyang'au. Na bado dandia tena. Wakachomoka basi hapa na kale kabaiki. Twende twende. Aya ya. Wafike basi hapa mwisho wa mchezo. Ndio bado. Chunga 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 stima, chunga stima. Maskini. Tawanyishwa. Maskini Buti.
Na beast, Buti na beast. Huyu bana hajatoa kichwa. Minister hajatoa kichwa hapa. Ikabidi tena iname chini mbio mbio, kumbe gari ilienda peke yake. Minister, chunga mlango. Maskini minister kwa shimo ya nini? Ya nungunungu. Ai, ai. Wai, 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 wai. Kutoka ndani, cheki venye amedungwa, cheki. Kwanza ya mapua ndio ilimstua, cheki. Alitoa ndani ya mapua, cheki. Alafu akapima venye iliingia, cheki. Ati iliingia aje? Hivyo hivyo. Unaona yeye. Ati iliingia hivyo. Aya. Woo, woo. Kama kuna mtu akona taabu ni minister. Aisuru, Buti ndio huyu. Beast ako wapi? Beast ako wapi bana? Ndio huyu Buti. Buti kama kuchomoka rajaba. Akakamata kuja mbele yake. Kuja mbele yake, kumbe mbele kuna ostrich. Kuna ostrich iko upande wa mbele. Jamani anakuja upande wa juu bio bio. Walikuja wakapita na ostrich, maskini wa Mungu. Check. Sasa ostrich iko mbele yao.